Na mimi nawaambieni, ni kweli Mwalimu Nyerere alisema kwamba Watanzania wasipoyapata mabadiliko, wasipoyaona ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM. Lakini twendeni sasa tuongelee wakati anahutubia ule mkutano, CCM oye! Wakati anahutubia ule mkutano alisema Watanzania kuna mambo manne wanataka kuyaona kwenye uongozi ujao. Akasema wasipoyaona ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Jambo la kwanza akasema Watanzania wamechoka na rushwa. Akasema CCM tusipompata mgombea ambaye atapigana na rushwa na tukimtazama usoni tutaona kweli, na mtu akituuliza tutasema ni kweli ataweza kupigana na rushwa. Wasipompata ndani ya CCM, akasema akipatikana nje ya CCM watamfuata nje ya CCM. Sasa tujiulize, katika mwaka huu mgombea aliyeko ndani ya CCM ukimtazama usoni na anavyoongea na maisha yake utaona anaweza kupigana na rushwa, na mtu yeyote akikuuliza utaona anaweza kupigana na rushwa. Yule aliyekwenda nje amekwenda yule na genge lake, ambaye kichwani, usoni, moyoni kote kunanuka rushwa na genge lake lote la rushwa. Yule Mtanzania atakayefuata nje atakuwa anafuata mabadiliko ya kwenda kwenye rushwa ama ya kukataa rushwa. La pili alisema Watanzania hawajazoea mambo ya udini. Akasema tunahitaji tena, na nukuu kwa lugha yake, akasema tunahitaji kiongozi ambaye atasema kwenda kwenye udini ni upumbavu na ni hatari, kwa maneno ya Mwalimu. Leo hii anayesema Watanzania watatafuta mabadiliko nje ya CCM amekwenda yeye mwenyewe kuonesha lile Mwalimu alilosema ni upumbavu na ni hatari, kwa kusema achaguliwe kwa dhehebu lake. Kwa hiyo wasipite na kuzunguka na kuwapotosha Watanzania kwa kutumia hotuba ya Mwalimu Nyerere huku akitaja sentensi moja. Kama wao ni mabingwa kunukuu hotuba ya Mwalimu Nyerere, kwa nini hawanukuu ile ya Mtanzania wa kawaida kuwanunua Watanzania? Mwalimu Nyerere alisema Mtanzania wa kawaida hawezi kuwanunua Watanzania kabla yeye kwanza kununuliwa.